Kia Faridi. Arsenal alichana mwanangu. Da! Kafungwa na Bournemouth. Yaani azibwa mdomo na timu inaitwa Mdomo. Imeniuma. Fresh mwanangu. I say wiki hii ilikuwa ya moto sana. Picha limeanza, tumeanza na Nyerere Day. Tukabakiwa na Days ile Nyerere, kuna mtu akapokonywa. Yeye akabakiwa na Mengele. Tukaenda mechi ya Kongo na Tanzania, DRC yao. Ushanipata eh? Tukapigwa na 2-0. Kinachoniuma zaidi tumefungwa na mchezaji majina yake hapo kwenye Biblia, Meshack Elia. Na kweli tulilia. Iliuma sana ile. Baadaye tukaenda kwenye mechi ya mtani wa jadi. Simba na Yanga. Shida ilianzia alipoingia Chama pale. Ushanipata? Kwa sababu umemuingiza Chama kwenye nyasi za kijani. Alafu ukizingatia kipindi cha uchaguzi wewe atakunyosha tu. Timu ilipata hapo kwa 2-2 kwa 2-2. Afrika ya swala la tuzo sasa. TMA Tanzania Music Awards. Swala la tuzo sitaki kuzungumzia sana kwa sababu kibongobongo tuzo ni kifupi cha tuzo zane. Alafu sasa weekend inaisha, at least wifi ofisini pumzike nayo. Maana kuna washikaji yani wanakeshia afanyi kazi yani wifi. Download ma season manini. Umeshalipata nani Shedrack? Season za nini wewe ni mkulima? Sasa kuna big wale wameclaim password za ofisini za wifi zile. Anakuambia sikia, andika nyota at 2024 nyota N iwe kubwa. Hujaipata? Njoo tuskani. Yaani nataka muenjoy wote. Imenipata nani boka boka. Uzuri sasa wifi za ofisini zina majina mazuri. Utasikia Nyota Limited Guest. Nyota Limited Staff. Washikaji sasa wifi zao utasikia haiombwi hivyo. Utasikia acha slope. Yaani stress tu. Lakini tunaishi nao. Maisha ndo haya haya. Tunaishi nao. Poa. Vipi? Unataka ueleweki wapi?
Yaani wewe ni
Allah. Leo mimi unijui?
yaani mwanangu utani sikia, nishavurugwa.
Aisee, na stress. Shida nini?
Nishavurugwa hapo ujue.
Shida nini?
Wewe nakuhusu nini kwa?
Mimi rafiki yako, ndugu yako mimi.
Tunajuana lini mimi na wewe? Hatufanani maisha gani?
Maisha. Shida, sikia. Kuwa serious, shida nini?
Wewe utanisaidia nini kaka?
Hamna, huwezi jua haya mavazi tu.
Poa, sasa sikia. Yaani mshahara hujaingia lakini hela yote ishaisha. Yaani sielewi yani.
Hauelewi.
Sielewi tena.
Ndio inavyokuaga. Ukielewa shuleni kwenye maisha uelewi. Kwa hiyo sasa mshahara ujaingia ila imeisha.
Maisha yote.
Alafu sasa wewe ngoja. Wewe Nyota Kasino unijui.
Hiyo nini hiyo?
Tafuta namna ya kuishi tofauti na mshahara, making extra cash. Hela ya zaidi tofauti na mshahara, Nyota Kasino hiyo mdogo wangu.
Sio nielekeze mwanangu.
Kwanza ukiingia kwanza Nyota Kasino, ndio una play games yani.
Wewe mwana.
Unaingiza hela kidogo unacheza game. Shida, yani issue inaanza ukiingia tu pap, unapewa X ile spin, unajua game za kuspin zile.
Eh, mzungu.
Unapewa hela free, una spin, free spin. Unapata hela.
Nini?
Alafu sasa unaweza ukacheza 300, shilingi 300 hiyo, alafu unashinda milioni 10 mpaka milioni 10.
Cha utani.
Nyota Kasino hao, njoo bado sijamaliza. Sijamaliza mdogo wangu. Alafu sasa ndio kubwa kuliko. Wewe si umecheza hivi? Kuna link yako unapewa. Hiyo ukiwapa watu wajiunge kupitia hiyo link. Kila unachocheza hela unapata. Kila unachocheza hela unapata. Nyota Kasino hiyo nakuchanganya. Sasa unahangaika na mishahara nini wakati huko Nyota Kasino?
Fanya haraka haraka bro.
Magame mengi vieta, sijui mambo ma fruit yale matunda, spinning. Nyota Kasino cheki na mabegi yako, alafu cheki. Kazi gani kwanza mnaenda na nani shati na truck? Au kwa sababu wewe Shadrack?
Ah.
Chakuacha hapo eh.
Mwanangu sasa sikia. Nenda kuchukua simu, nimesahau simu bwana.
Umesahau. Cheza Nyota Kasino bwana.
Subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo bwana.
Sawa.
Usiondoke bwana.
Maisha.
Nakupa mapenzi, nakupa vichenji, kipi haupati?
Yeah.
Hold up. Tulia basi, wapi?
Wait a minute. Jamani, sikujua habari kwanza.
Fresh. Sasa mimi sitaki tuuweke hapa. Mimi nina matatizo.
Yapi?
Mimi nina matatizo, mimi mwizi.
Unaonekana, yani sio uniambie unaonekana ni mwizi.
Sasa nataka kuacha.
Nakuuliza wewe kama una maombi unaweza ukaniombea mimi nikaachana na hizi mbanga.
Wewe mimi nikikuombea nani wewe nani kibaka unaachana nayo nani mambo yako akina nishenzi shenzi yako unamrudia Bwana.
Aya, nakuuliza kwa mara ya kwanza, una uhakika na maombi yako?
Na uhakika, na uhakika.
Kwa mara ya pili ukiniombea nitaacha?
Sio utaacha wewe, tutaongozana mtaa kwa mtaa, mimi na wewe. Ikiwezekana utakuwa hata nani mwanakwaya wangu pale kwa maombi kibao.
Mimi nimemaliza, acha nipige goti.
Piga goti, piga goti, piga goti. Bwana Mungu. Tunasema asante kwa ndugu yetu ambaye nimemkuta hapa ni kibaka ambaye anahitaji kuacha uwizi, kuacha ukibaka, kuacha kila aina ya jambo ambalo yeye anataka kuliacha. Huyu ndiye kijana ambaye atafanya nijizoree sifa katika kila kongamano, nijaze katika kila mkutano. Kijana wote kwa pamoja, naomba tuseme amen. What? Naomba wote kwa pamoja tuseme amen kubwa. Amen.
Nakuuliza mara kibao, una uhakika? Na uhakika napona. Naambia napona, mwisho wa siku napona. Amba nkale neno geto. Sicheke na wowote.
I say, haya maisha haya. Hapa nipo nahangaika nauza nyama, nikipata hela usiku naenda kutafuta nyama. Sisi ndio watu wa nyama gana bwana. Sijui umenipata? Lakini kwenye maisha ukiwa unahangaika kupata mke mwema, omba Mungu upate mchepuko mwema pia. Maana kuna michepuko ni kama imetumwa hivi kutoka mbinguni, ni shwa. Haina gabaya watoto wa watu. Hana makuu. Mtu unamtoa out, anaoda anakuambia, naomba chips kavu na mishikaki miwili tu. Unaambia chukua kuku, anasema hapana Ba Abduli, kuna kesho. Wewe una watoto unasomesha Ba Abduli. Sio vizuri hivyo. Unazeeka Ba Abduli unajua. Hii hela wasomeshe kesho akusaidie Ba Abduli. Yaani mpaka Ba Abduli unakaa sasa, yaani kweli.
I don't.
Yaani mchepuko hata ukienda kwake, mpo zako unaoga huko, simu yako inaita na kuletea.
I wonder.
Ba Abduli anapiga. Yaani mapovu anakuondolea usoni yale. Anafanya unaongea na Maabduli, mke wangu, niambie. Hana baya mchepuko. Yaani mchepuko hadi madogo wanamjua, wanamuita anti. Na kuna muda akipiga simu wanapokea wenyewe madogo yani. Anti, piga baadaye mzee anaongea na maza. Yaani maana yake washamu accept madogo. Yaani respect. Kama wifi connect direct. Yaani mchepuko kuna muda anaingilia majukumu ya familia yani. Kama una Junior hajaenda shule, vipi Junior mbona haendi shule? Nimebanwa ada kidogo unaniambia Abduli. Huyu mtoto wetu kuna kesho. Mtoto shilingi ngapi? Una 80,000 anatoa hapa tata. Junior kaenda shule kesho yake. Allah, mchepuko huyo. Acha kitandani. Ba Abduli umeenda cha kwanza utakwenda cha pili akamwambia hatuwezi kwenda hivyo, mbakishie Maabduli. Anajali kwamba hii keki ya taifa ni ya kila mtu. Unaambia mimi nataka nilale bwana, anakwambia Ba Abduli ulale. Anajali bwana mke mwenzake, anamwambia wanawake tuna moyo wa nyama. Mchepuko huyu. Tuseme sasa hayo mambo mmefanyia lodge labda au guest house. Unasema sawa, kila mtu aende kwao, ila chukua nauli. Anasema nauli mimi ninayo Ba Abduli. Hiyo hela kanunulia watoto sukari. Na hapo yeye mwenyewe kaanza kukupa sukari hapo. Ushanipata? Lakini anajali. Yaani mchepuko anakuenda mpaka unasema mke wangu ndo mchepuko sasa. Alafu michepuko kama hiyo inajulikana siku ya msiba. Ten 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 ten. Hapo watangaza mirathi pale. Nyumba ya Vikindu amepewa Biasma. Watu na nani Biasma? Hiki Biasma kimekaa na juba hivi, kimejifunika hivi. Ali ni kwikwi tu. Juba limeziba inaonekana macho tu. Madogo namuona kwa mbali wanamfanyia hivi, yani respect. Kwa sababu nyumba ya Vikindu ndio nyumba kali kuliko zote alizokuwa nazo mzee. Picha inaanza nyumba kwanza ukutani imepigwa white skim all put. Unanipata? Fungus yaingia hapo. Kwenye juu bati huku juu imepigwa nani magic gypsum board. Haina ceiling board za kawaida. Magic gypsum board. Za magic builder zote hizo. Biasma huyo. Wacha sana michepuko hiyo. Ila hii kazi ya kuchekesha hii.